Mnashangaa, why is your relationship not happy? Mbona nikianza hii relationship nilikuwa na furaha sana. Unaanza kushangaa, what has changed? This woman was lovely, alikuwa sawa. Huh? Alikuwa anapiga simu, nilikuwa nachelewa, hana maneno. Nikimwambia, "Babe, nimeenda club," anasema, "Ai, it's okay, just take care of yourself, have fun, baby." You from have fun, what changed? Mpaka anakufungulia mlango, ama kama muishi pamoja, unaweza toka ukiendesha vibaya vibaya, ufike kwake wa crash, uingie 6. She was very very much okay and we liked it. What changed? Punchline. Now unaona mwanamke anaanza, "Nilikuwa fala, nilikuwa mjinga." That is what made the relationship work. That is the key of a very happy relationship, because sasa ulikuwa fala, we were happy. Ulikuwa unafungua mlango, ulikuwa unaniambia, "Have fun." How did we come from "Have fun, baby" to "Enda kwa malaya wako"? Kama ukijua hujamshika kijiti, "Enda kwa malaya wako," Na uchoki kila time unakuwa na kina Philip na Brian, najua tu ni malaya malaya wamekaa hapo. Mimi sitakuwa mjinga. Ah. Now, unless ukwe fala, we are going nowhere. Imagine how happy you are. Sele uliona ulikuwa fala, tuseme wewe ni fala, uliona wewe ni fala, you are happy, you was happy, you were getting gifts. Now it's just drama, now it's just drama, drama. Sasa huwezi expect ati sasa wewe umechanuka uambie Kevo ama Brayo yeye ndiye akuwe fala. Ah, ah. Listen, either urudi kwa venye ulikuwa ama we get another fala. Na huu fala akimaintain huu fala, she can get the ring, she can be married in a nuclear family for 20 years. But wewe na hiyo kuchanuka yako, nimechanuka, you will just be hopping from one person to another ukitafuta makosa zao, because ulikuwa sawa akienda penye anaenda. Sasa unaanza kutaka kuchange routine ati